Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Habari zenu Wakenya wenzangu. Kwa majina naitwa Sahra Ahmed Bare. I'm youth chairlady from Lagdera, Garissa. And I'm also aspirant MCA Modogashe Ward. Ni mimi yule msichana ambaye mlikuwa mnazungusha video zake. Yaliyotendeka wiki iliyopita ilikuwa kitu sio mzuri, but ilikuwa hasira. Hasira naye ni hasara. Mimi ni msichana mdogo ambaye anataka kwenda mbele. Sitaki vita na mimi sio adui. Mimi ni Mkenya, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa na mimi siwezi kosea nchi yangu. Kama nimekosea sheria ya Kenya, nasema kuanzia rais, security na raia yote, poleni. Mimi ni msichana yenu. Mimi, I want to be a leader. Sitaki watu wanione mbaya, na mimi ni Mkenya. Nasema security wametusaidia sana. Kama sio security hatungefika hapa, lakini kosa sio kosa, kurudi kosa ndio kosa. Nasema Wakenya wenzangu, wa Dauni, wa Somali wote wenye wanaishi Kenya, I say so sorry, I'm so sorry. Ingine, mtu akiongea maneno watu sio same. Binadamu anatafsiri kila neno tofauti tofauti. Mimi hasira ndio imenifanya na hiyo word imetoka kwa mdomo yangu kuua watu wengi. Mimi siwezi ua mtu na sina uwezo ya kuua watu wengi. Mimi ni msichana mdogo ambaye mwenye anafaa kukuwa role model for those other youth. I'm the youth chairlady. Siwezi fanya mbaya sasa watu wanifuatilie. Actually mimi for almost 5 years nilikuwa nafanya awareness, peace and youth activism. Nilikuwa nafanya mambo ya peace, FGM, gender based violence, vitu mingi. Siwezi kosea watu na siwezi kuwa adui ya Kenya. Hii nchi ni nchi yangu, mimi napenda sana. I say sorry again. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Members of the press, my name is Abdirizak Sirat Nur. I'm a youth leader from Garissa Township. I'm here in solidarity with my sister to apologize on behalf of her, saying that whatsoever happened, we are very sorry to all KENYANS, particularly the security apparatus. Whoever who was wronged during that day, we are saying sorry. The utterances that she made was out of anger, pure emotions, because she lost her brother, and losing a brother is not, it's a very heavy weight, a very heavy issue. It's not a laughing issue. We are saying sorry to the family and to whoever who felt those utterances might bring violence. She is a very young lady. She cannot kill anyone. She has no capacity. She has nothing to do with killing of KENYANS or any other. We are saying sorry. We are saying sorry to the security operators. We are saying sorry to the KENYANS. And that is my statement. Thank you.
Kwa majina naitwa Engineer Rashid, senior blogger Garissa County. Nataka nimwambie watu wangu wa Kenya. Poleni sana, huyu msichana sister wangu amekosea, amefanya makosa. Mjue kosa si kosa, kurudi kosa ndio kosa. Sasa nawaomba nyinyi wote mtusamee, alifanya makosa na tunasema poleni sana nyinyi wote. Shukrani.
And bismillah, kwa majina anaitwa Mustafa Farah Braze. Mimi ndo mwenyekiti ya vijana katika jimbo hili la Garissa County. Kwanza ningependa kuchukua fursa hii kushukuru sister yangu Sahra vile amejitokeza leo kuomba radhi kwa Wakenya.
Kuomba radhi kwa asasi za kiusalama, kuomba radhi watu ambao tunaishi nao katika jimbo hili letu la Garissa County. Kwa yale matamshi ambayo aliongea hivi majuzi haikukuwa inaambatana na sheria na kanuni za nchi, kwa sababu ingehatarisha maisha wengi ya Wakenya hapo Garissa County. Kwa hivyo, kwa sababu yeye pia ni kiongozi ya vijana katika jimbo hili letu, akiongoza wakina dada, ameonelea kwamba haya haikukuwa matamshi ambayo ingeleta watu pamoja, haswa watu ambao tulikuwa tunaishi nao katika Garissa, kwa kuendeza amani. We were living with our brothers with peace and harmony among ourselves. So she felt that the utterances that she has made recently was not in a good term. And because of that, through her own will, she has come today to apologize to KENYANS what she has said, which was out of context. So ningependa pia kuambia watu wetu wa Garissa, sisi ni wapenda amani, Sara ni mpenda amani, hawa mandugu zetu ambao wako hapo wote ni wapenda amani. Sisi watu wa Garissa tunapenda amani kwa sababu tuko na mandugu zetu ambao tunaishi nao, tulikuwa tunakula nao, tumesoma nao. Hatutaki tuchukuliwe ya kwamba sisi ni maadui katika nchi hii yetu ambayo iko na amani. Kwa sababu ya hiyo, sisi wote, mimi kama kiongozi wake, mimi kama kiongozi wa jimbo hili, tunaomba msamaha kwa Wakenya wote kwa jumla. Hayo hayakukuwa matamshi ambayo ingetuleta sisi pamoja. Vile vile ningependa kuchukua fursa hii kulipongeza asasi za kiusalama vile ambao walijizatiti kuleta mshikamano na they have behaved themselves in a very decorum manner, kwa sababu kulikuwa na taharuki, vijana wakaleta demonstration na maandamano. Kwa sababu ya hayo, asasi za kiusalama walichukulia hilo kwa kuliangalia usalama ili maisha yasipotee pale, kwa sababu yale yalitokea, hakuna maafa ambayo ilitokea. Na hiyo sio kwa sababu sister yetu Sara alisema kwa sababu watu watauawa ama vitu, hapana. Sara hana uwezo, hakuna Mkenya yeyote ako na uwezo ya kuua wananchi, na sisi hatuna hiyo uwezo, sister yetu hawana hiyo uwezo. Tumeonelea kwamba haya yangeleta taharuki katika nchi yetu, katika jimbo hili letu la Garissa. Garissa kuna watu ambao wanapenda amani na viongozi wetu waliongelea yale yalileta hiyo taharuki, na ningependa kuchukua fursa hii kusema pole kwa familia ndugu yetu, na because of the matter is actively being investigated, tunaachia asasi za kiusalama wafanye mambo yao. So vijana tusichukulie sheria kwa mkononi mwetu. Iwapo janga ama mambo ikitokea, tulipatie nafasi kwa asasi zetu za kiusalama ili wafanye uchunguzi wetu, na tunaamini hawa ndio tunalalia sisi wenyewe, kwa sababu hawa ndio wanatulinda, wanatulindia usalama. They have make sure that we sleep peacefully to protect our property and even our lives. So we will work as we have agreed together with my sister Sarah and my brothers here, that we will work with all the government agencies that Garissa will remain peaceful, Kenya will remain peaceful. Vile vile kuna vijana ambao wako na usiku visu ili kuhatarisha maisha ya wengine. Vijana wenzangu, tafadhalini, sisi hapo mkituona hapo, sisi ni viongozi, sisi ni viongozi wenu. Tunaomba ya kwamba tafadhalini tuzingatie usalama, kwa sababu haitakufaidisha uhatarishe maisha ama kudunga kisu ndugu yako ili kwa sababu ya simu ama sababu ya pesa. Crime does not pay. So I urge my brothers and sisters, especially the youth, to kindly msijihusishe na mambo ya Ya uhalifu, kwa sababu matokeo yake itakuwa vibaya sana. Kwa haya na mengi, tunaomba msamaha kwa Wakenya wote ambao they have felt offended that what the utterances that our sister has made it was not good, and we apologize on her behalf, and she has apologized herself. We say sorry to everyone feel offended. Thank you.